Wakati mwingine tunaenda kusikia neno lako. Roho Mtakatifu, mwalimu wangu, nakuita Bwana, njoo mahali hapa tufundishe mimi na wenzangu hawa. Tunakutamani sana wewe, endelea kutuhudumia Bwana siku hii ya leo, katika jina la Yesu Mwokozi, amen. Amina. Wangapi wanafahamu mama sema Mungu asiyesaidiwa? Hebu sema Mungu asiyesaidiwa. Mpe mkono jirani yako, mwambie tunasikia habari za Mungu asiyesaidiwa. Yes. Kuna miungu mingi lakini inasaidiwa, inasaidiwa ili iweze kufanikisha mipango yao. Hiyo miungu huwa inasaidiwa. Tunaposoma Biblia tunaona miungu mingi inatajwa. Wafilisti walikuwa na miungu yao, watu wa Babeli walikuwa na miungu yao, watu wa nchi mbalimbali walikuwa na miungu yao ya kimataifa. Kila mataifa yalikuwa na miungu yao, lakini ajabu, miungu yote inasaidiwa, inachoka, inashindwa, haiwezi maeneo mengine, lakini tunaye Mungu asiyesaidiwa, hahitaji msaada na wala hatakuja kuhitaji msaada. Ndiye Mungu uliye naye, ndiye Mungu tunayemwabudu hapa, ndiye huyo Mungu asiyesaidiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hebu tusome kitabu cha Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 5. Nasoma kuanzia mstari wa kwanza. Samueli wa kwanza sura ile ya 5, kitabu cha kwanza cha Samueli sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema hivi: basi Wafilisti walikuwa wamelichukua sanduku la Mungu wakaenda nalo kutoka Ebenezeri hata Ashdodi. Wafilisti wakalichukua sanduku la Mungu wakalitia katika nyumba ya Dagoni, wakaliweka karibu na Dagoni. Na watu wa Ashdodi walipoamka alfajiri siku ya pili, kumbe Dagoni imeanguka chini kifudifudi mbele ya sanduku la Bwana. Wakaitwaa Dagoni wakaisimamisha mahali pake tena. Hata walipoamka kesho yake asubuhi, kumbe Dagoni alikuwa ameanguka chini kifua. Tunasoma habari ya wana wa Israeli walifika mahali hawakukaa sawa na Mungu, hawakukaa sawa na Mungu, hawakukaa vizuri na Mungu. Na kwa sababu hiyo walipoenda kwenye vita kupigana na Wafilisti, kwa sababu hawajakaa vizuri na Mungu, wakapigwa, wakapigwa. Sanduku la Mungu, sanduku la agano nalo likatekwa na wana wa Wafilisti. Kwa hiyo jambo la kwanza la kuangalia hapo ni kukaa vizuri na Mungu. Hebu mwambie mwenzako kukaa vizuri na Mungu. Tukikaa vizuri na Mungu hatupigwi. Tukikaa vizuri na Mungu hatutekwi. Tukikaa vizuri na Mungu tutashinda siku zote. Lakini vile ambavyo hawakukaa vizuri na Mungu walitekwa, walipigwa. Mbaya, sanduku la Mungu likatekwa. Unalifahamu sanduku hili? Mungu alisema mwenyewe na Musa wakiwa wako jangwani kwamba watengeneze sanduku, wakaelekezwa ukubwa na vipimo vya sanduku, lifunikwe dhahabu ndani na nje, na ndani ya sanduku lile kulikuwa na mbao mbili za amri 10, na kulikuwa na kopo limewekwa mana, kile chakula kilikuwa kinaanguka, na kulikuwa na fimbo ya Haruni iliyochipuka na kuzaa mlozi. Kulikuwa na vitu hivyo vitatu viko ndani ya ile sanduku, kama kumbukumbu jinsi Mungu alivyotembea na watu wake kule jangwani. Bwana Yesu asaidie sana. Biblia inatuambia Wafilisti wakashangilia, wameliteka sanduku la Mungu. Na Waisraeli walipoona wanapigwa, wakasema tukalichukue sanduku la Mungu twende nalo vitani, tukienda nalo litatusaidia. Wakajikuta sanduku la Mungu wamelichukua, lakini bado wamepigwa, na mbaya sanduku la Mungu limetekwa, limechukuliwa na wapagani na Wafilisti. Wafilisti wana Shangilia, wamemshinda Mungu wa Israeli, wamemshinda Mungu wa Israeli, sanduku lake tumebeba, ndio wanalitegemea hili, hili ndio limewapa ushindi. Sasa tumeliteka, tunalo, liko mikononi mwetu. Wafilisti wana shangwe. Biblia inasema shangwe ya waovu ni ya kitambo. Bwana Yesu apewe sifa. Wanasema tumewapiga wana wa Israeli na sanduku la Mungu wao tumelichukua, tunalo. Shangwe kubwa kwa Wafilisti, wamelibeba sanduku la Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaingia nalo katika mji wa Ashdodi. Kulikuwa na miji mitano. Bwana Yesu asaidie sana. Wakaenda katika mji wa kwanza Ashdodi. Hapo ndio kulikuwa na hekalu kubwa la Mungu wao wa taifa lile, wanamuita Dagon. Walikuwa na miungu mingi, lakini huyu naye alikuwa na sifa na jina, anaitwa Dagon. Wakalichukua sanduku la Mungu wakaliingiza karibu na sanamu ile ya Dagon, kwamba Dagon amesaidia kuwapa ushindi, Dagon ameliteka sanduku la Mungu, lakini Mungu ametulia. Unajua Mungu anatulia. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu wako anatulia, baba yako anatulia. Unaweza ukasema kwa nini? Mbona Mungu ameacha mpaka linatekwa, mpaka limeenda kwa Wafilisti, mpaka wamelishika Wafilisti? Mungu ametulia, huwa ana tabia ya kutulia. Bwana Yesu apewe sifa. Adui anaweza akaona kwamba amefanikiwa, akaweza kuteka sanduku, akaona amefanikiwa. Anaweza akafika hata kanisani, adui akaingia akasali pamoja na wewe, akafanya anavyokusudia kufanya, akadhani kwamba amefanikiwa, lakini Mungu wetu huwa anatulia. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie mwenzako, baba yako huwa anatulia. Bwana Yesu apewe sifa. Wala hana papara, huwa anatulia, anaona wanabeba, wanashangilia, ngoma zinapigwa, shangwe kubwa, Wafilisti wote wanashangilia. Baba ametulia, Jehova ametulia, sanduku lake wanalishika, wanaliingiza katika nyumba ya Dagon, bado ametulia. Ndivyo alivyo Mungu, anaweza kuona jambo linafanyika kanisani, watu wakafanya nguvu za giza, watu wakashangilia, wakasema tumeweza, lakini yeye huwa anatulia. Kuna majira anainuka, alafu anaonekana, alafu watu wanamuona yule aliyetulia, kumbe hatuliagi, akichachamaa anachachamaa. Ndiye ninayemhubiri hapa, Mungu asiyesaidiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Aliona wana wa Israeli wakienda na lile sanduku wakashinda vita, wakasema sisi ndio tumewapiga, tumewachoma mishale, mimi nilikuwa na shabaha, nimewaua watu wengi. Wangeanza kujishangilia wenyewe, lakini wenyewe wakapigwa wakarudi nyuma. Yule Mungu asiyesaidiwa akasema naenda mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Ndiye Mungu tunayemwabudu mahali hapa, ndiye Mungu asiyesaidiwa. Ndiye huyo ambaye amenituma nikutambulishe mchana wa leo kwamba yeye anaitwa Mungu asiyesaidiwa. Ndiye anasema habari zake mchana wa leo mahali hapa, tena habadiliki, yuko vile vile, ni Mungu asiyesaidiwa. Anaishi miaka na miaka, enzi na enzi, vizazi kwa vizazi, anabakia vile vile, Mungu asiyesaidiwa. Nasema habari zake mchana huu wa leo. Bwana Yesu apewe sifa. Wakaliweka sanduku karibu na Dagon, lisanamu wamelisimamisha, sanamu inasimamishwa pale, sanduku limewekwa chini, wao wanashangilia, wakafunga na milango, wakasema Dagoni amemteka Jehova, Dagoni ameshinda vita, Dagoni ameshinda, sanduku la Mungu limeingia kwa Dagoni, sanduku la Mungu limeishinda, limeshindwa mbele ya Dagoni. Wakawa wanashangilia shangwe, miji yote ya Wafilisti, Gaza, Ekroni, Ashdodi, Ashkeloni, miji yote mitano ya Wafilisti ni shangwe, ni sikukuu kubwa. Tumemteka Mungu wa Israeli. Unajua, hivi ndivyo alivyo Mungu wetu. Huwa anaacha watu washangilie, huwa anaacha watu wajipongeze, lakini si kwamba hawezi. Unaweza sema, mbona Mungu hajanitetea katika hili? Mbona Mungu sijamuona akinisaidia mpaka leo? Mbona kama ameniacha? Hapana, huwa haniachi pasipo ushuhuda. Hajakuacha mpendwa, ndiyo tabia yake iko hivyo. Yeye anadhaniwa kama amewacha, kama ametekwa, kama hawezi, anaonekana hivyo, Lakini ana majira ya kujitokeza. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu asiyesaidiwa asifiwe sana. Mungu wako asiyesaidiwa asifiwe sana. Hahitaji kusaidiwa, yeye mwenyewe anaenda mwenyewe, anatosheleza. Anayesaidiwa hatoshelezi, lakini Yesu anatosheleza mwenyewe, hahitaji msaada wowote. Biblia inasema walikuja asubuhi, wakifungua mlango wanakuta sanamu ya Dagoni imeanguka chini kifurifuri. Wakashangaa tulivyokaza hii sanamu, haijawahi kuanguka tangu imewekwa. Kimetokea nini? Shangwe zikaanza kupungua, sifa zikaanza kupungua, mashaka yakaanza kupungua. Kumbe hizo ni salamu. Bwana Yesu apewe sifa. Hizo ni salamu tu. Wakaliinua Dagoni, wakasimamisha tena, wakasema twende tuweke vizuri, tukaze vizuri. Wakalikaza vizuri, halitikisiki, limeimarika. Wakasema sasa tumeongeza kukaza, twende tuondoke, maana sasa ni ushindi wetu, tumeteka sanduku la Mungu. Biblia inasema wamekuja tena asubuhi, wanakuta Dagoni limepigwa chini, kichwa kimekatika, viganja vya mikono vimekatika. Hapo ndipo walipochoka. Kwa nini akatike? Wakaanza kuliogopa lile sanduku, wakaliogopa. Biblia inasema wakalitoa katika hekalu la Dagoni. Walipoanza kulitoa tu, watu wakaanza kupigwa majipu. Majipu yanapiga watu. Mungu anaonekana katili sasa. Majipu yanapiga, sio majipu tu, yanapiga watu na yanaua. Majipu yanakamata watu na yanaua. Majipu mji mzima, tangu mdogo mpaka mkubwa, majipu yanapiga, yanaua. Mauaji ni mengi, watu wanakufa kila dakika. Wakasema jamani, kwa nini leta hili sanduku? Kwa nini tumelileta? Maana linaua watu, maana linatumaliza. Twende tupeleke mji mwingine, twende tupeleke mji wa Gathi. Wakalipeleka mji wa Gathi. Lilipoingia likaanza kupiga watu, watu wanakufa, watu wanaangamia, watoto kwa wakubwa. Wanasema sasa, jamani, tunafanyaje? Twende tulichukue, sisi hatulitaki, tupeleke kwenye mji wa Ekron. Wameenda kwenye mji wa Ekron, wamelipeleka nako limeua. Kila linakokwenda linaua, kila linakokwenda linamaliza watu, kila linakokwenda linashambulia maadui. Maadui wote wanashangaa kwamba yule ambaye tulizani hana nguvu, kumbe mwenyewe mwenyewe, bila makuhani wake, bila wanayechukua sanduku, bila wanaoimba pambio, bila wanaolihudumia lile sanduku, sanduku lenyewe linajitosheleza, linatumaliza, wala hatuhitaji mtu, lenyewe linatumaliza. Wakawa wanaliogopa, maana linaua kila linakokwenda, kila mji ukifika linaua watu, linapiga majipu watu. Ndivyo lilivyo hilo sanduku, ndivyo alivyo Mungu wetu tulio naye, anaitwa Mungu asiyesaidiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaye Mungu asiyesaidiwa. Tunaye kwa kanisa Mungu asiyesaidiwa. Vita ipo, si Waisraeli tu. Kanisa lina vita siku zote mpaka limenyakuliwa. Kanisa lina vita, kila mmoja aliyokoka na vita. Vita kanisani ipo siku zote, lakini ufahamu ni kwamba lazima utambue yuko Mungu asiyesaidiwa. Ukijua hilo, utaona ushindi na furaha, maana hatekwi. Tunaweza kuishi katika kanisa tukaona vitu vya ajabu, tukaona mambo hayaendi, tukaona ibada mbona zimekuwa baridi, tukaona watu mbona watu wamekamatwa, hata kuchangamka hawachangamki, hata kuomba hawaombi, hata kuimba hawaimbi. Imekuwaje? Ni kama kanisa limetekwa. Nataka nikuambie, hata kama kuna utekaji umeingia, yuko Mungu asiyesaidiwa ambaye nasema habari zake mchana wa leo. Hata kama utekaji unafanyika, hata kama utekaji upo, lakini yuko Mungu asiyesaidiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Wachawi wanaweza kuingia kanisani wakafanya shughuli zao, Wakapiga na makofi, wakakutana kwenye vikao vyao, wakasema, niliingia Bwana nikaweza kuwapiga usingizi watu 10. Watu 10 walilala, tena moja na koroma kabisa. Niliweza, nilipiga lile bomu, wakalala watu 20 kanisani leo, wakapongezana kwenye vikao vyao, lakini Mungu asiyesaidiwa anawaona. Bwana Yesu apewe sifa. Mimi ndio nimeleta ukorofi, nilipiga lile bomu, wakakorofia, ukorofi ukaingia kanisani, wamegombana fulani na fulani. Leo wametoka kanisani hawaelewani, kila mmoja hataki kumsalimia mwenzake. Nilitupa ile kitu, nilitupa pale, wakasalimiana, wakafurahi, wakaongea, wakapeana vishoka, wakasema nimefaulu. Yuko Mungu asiyesaidiwa na Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna mwingine amepewa kazi, yeye anasema ni kuwakamata watu wasiombe. Bwana, leo hawajaomba, nilikwenda nikatupa kombora langu, wanapiga miayo tu, hakuna anayeomba. Ni kama tumekwama, ni kama tumeishiwa, ni kama hatuna nguvu, ni kama nguvu ya kuomba imetoka. Na kuambia usijali, hata kama umeona hivyo, lakini leo nasema habari za Mungu asiyesaidiwa, yule ambaye anakwenda mwenyewe, anaenda kupambana, anaenda kukutana na watoto wake na kuwapa furaha. Unajua Israeli walikuwa wanashangilia na kufurahi. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu alikwenda mwenyewe, wao wakabaki wanalia, lakini baadaye kicheko kikafika, kwa sababu Mungu asiyesaidiwa alienda mwenyewe akapambana na Wafilisti. Bwana Yesu apewe sifa. Viko vitu vinaweza kufanyika ukaviona ndani ya kanisa ukafikiri Mungu hayupo, haoni. Hapana. Siku moja nilikuwa kwenye ibada hapa, Roho Mungu akaniambia waangalie watu. Nikamimi niangalie watu, nikaanza kuangalia watu. Unajua mtu yupo kanisani lakini mawazo yanakwenda huko, neno linahubiriwa, mtu alikuwa anafundisha hapa, wakati wa mafundisho nikawa nimeshangaa, nimeshtuka, yule mbona yupo, yule mbona yupo, yule mbona yuko ibadani, yule mbona yuko ibadani, yule mbona eh. Nikaona watu wengi hawako ibadani, wapo wamekaa huko kwenye viti, lakini Roho Mungu alinipa kuona watu hawako ibadani, wamekaa. Mwingine anajiwazia hivi, unamuona kabisa mawazo na hisia zake hazipo pale kuhubiri. Mhubiri alikuwa anaendelea kuhubiri, akisema Bwana Yesu asifiwe, anaitikia mtu mmoja, anaitikia watu wawili. Nikanyamaza kimya, nikaogopa. Roho Mungu akanifundisha kitu, si vitu vinavyofanywa kwa kutaka. Bwana Yesu asaidie sana. Sio vitu vinavyofanywa kwa kutaka. Ukisoma Isaya ile 42 mstari ule wa 22 inasema watu hawa ni watu walioibiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Watu walioibiwa na kutekwa, wamenaswa kwenye mashimo, wamefichwa kwenye magereza. Anasema wala hapana asemaye rudisha. Bwana Yesu apewe sifa. Upo utekaji, unaweza ukatekwa. Utekaji upo, mtu anaweza akatekwa, kanisa linaweza likatekwa, wana wa Mungu wanaweza wakatekwa. Kama Israeli ilikuwa imewahi kutekwa, taifa hili liliwahi kutekwa. Utekaji upo, mateka ipo, kanisa linaweza kutekwa. Nini kanisa likitekwa? Biblia inasema wala hapana asemaye rudisha. Ndiyo maana tunasimama, lazima virudi vitu vilivyotekwa, lazima virudi. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima virudi vilivyotekwa. Haijalishi umetekwa katika eneo gani, haijalishi umetekwa kwa maombi, umetekwa katika eneo gani, soma neno, ibada, umetekwa, huna ufahamu. Ukiomba mawazo unawaza vitu vingine, unayoyaomba tofauti unayoyawaza. Huo ni utekaji, watu wametekwa. Hata kama wametekwa, lakini habari njema ni kwamba tunaye Mungu asiyesaidiwa ambaye anasimama kufungua watu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Yuko Mungu asiyesaidiwa, yuko asiyesaidiwa ambaye mwenyewe anajipigania mwenyewe, anasimama mwenyewe, wala hahitaji msaada wa mtu mwingine. Yeye mwenyewe hupigana na maadui. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa nyingi. Yuko Mungu asiyesaidiwa, yupo kwa ajili ya maisha yako.
Yupo kukutembelea mchana huu wa leo. Yupo ambaye yeye atapiga maadui, yupo ambaye atashambulia. Haiko njia nyingine aliyotumia Mungu kuwasaidia Waisraeli ni kupiga maadui. Watu walimwona Mungu ni katili, walilia mpaka sauti zao zikafika mbinguni, wakasema, mbona Mungu ameua sana? Unajua Mungu anapochokozwa huwa anakuja kama aliyechokozwa. Bwana Yesu apewe sifa. Anapochokozwa anakuja kama aliyechokozwa. Pale mtu anaposimama au kundi la watu linaposimama likaanza kushindana na wana wa Mungu walienda mbinguni, Mungu mwenyewe anakuja anasimama kama aliyechokozwa, kama aliyechokozewa watoto wake. Bwana Yesu apewe sifa. Yuko Mungu aliyechokozewa watoto wake. Hatuwezi kukubali kuona kanisa limepoa. Hatuwezi kukubali kuona kanisa limelala. Hatuwezi kukubali kuona watu wanateswa. Hilo sio kanisa la Yesu Kristo. Kanisa la Yesu Kristo, hakuna milango ya kuzimu itashinda. Milango yote ya kuzimu lazima ishindwe. Hilo ndilo kanisa na ndiyo Yesu nayemhubiri, ni Yesu aliyeshinda. Nami siku zote natangaza ushindi katika madhabahu hii, na mwamini kwamba yuko Mungu asiyesaidiwa ambaye ndiye tunaye mchana wa leo. Lazima kilichofungwa kwa namna yoyote mahali hapa kinafunguliwa, lazima kifunguliwe. Biblia inasema wala hapana asemaye rudisha. Unajua Mungu anataka usimame urudishe, usimame utamke kurudisha, usimame utamke kurudisha. Mungu anataka mtu mwenye matamko ya kurudisha, nami nina matamko mchana wa leo wa kurudisha kila ambacho kimetekwa, kila ambaye yuko gerezani, kila ambaye amefichwa kwenye mashimo, vilivyofichwa kwenye mashimo tunavifukua, tunaviweka wazi. Vile ambavyo vimewekwa vimetunzwa, adui amezuia, lazima achie. Na kuambia sanduku la agano waliliacha wenyewe, waliliacha wenyewe, lazima uachiwe, maana umebeba Yesu ni zaidi ya sanduku la agano. Yesu yuko ndani ya moyo wako. Kila kilichoshikia maisha yako lazima kiachie. Sanduku liliachia, lakini alikuachia hivi hivi, lazima vipigo vitembee. Na ndiyo maana mchana wa leo ni mchana wa kupiga adui zetu. Lazima tupige, lazima tutandike, lazima madhabahu zibomoke, lazima ngome zing'oke, lazima uchawi ushindwe, lazima mapepo yashindwe, maana yuko Bwana ambaye alitandika Wafilisti, anakwenda kutandika maadui zetu mchana wa leo. Maadui zetu mchana wa leo lazima watandikwe, maana yuko Bwana awezaye kutandika. Bwana Yesu apewe sifa. Nikasoma Mathayo ile sura ya pili. Unaposoma Mathayo sura ya pili mstari ule kuanzia wa 20, Biblia inatuambia Yusufu akaambiwa, mchukue mtoto pamoja na mama yake urudi katika nchi ya Israeli, maana wale wanaomtafuta mtoto wamekufa. Bwana Yesu apewe sifa. Wale wanaomtafuta mtoto wamekufa. Mungu ni katili kuliko unavyofikiria wewe. Ukimchezea, akichezewa, watoto wake wakachezewa, watoto wake wakaonewa, anakuja kwa ukali vile usivyomfikiria. Bwana Yesu apewe sifa. Akaambiwa wale waliomtafuta mtoto wamekufa, ili Yesu arudi kule akaanze kazi, akabatizwe, akafanye kazi aliyoitiwa. Kuna watu ilibidi wafe ili Yesu aende kule. Kama wale waliomtafuta wasingelikufa, Yesu asingelienda. Mpaka wale wafe ndiyo Yesu aweze kwenda pale. Bwana Yesu apewe sifa. Unaliona hilo andiko? Anasema wale waliomtafuta mtoto roho yake wamekufa. Sasa Yusufu, usikae Misri, rudi nenda kule. Unajua kuna wakati Mungu akisumbuliwa, kuna watu wanaweza kuwaondoa, kuna watu wanaweza kuwaondoa. Biblia inatuambia hata Isaya akasema mwaka ule aliyokufa mfalme Uzia na nimuona Bwana. Kuna uhusiano kati ya kumuona Bwana na kufa Hezekia. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anapochokozwa anakuja hivyo, anakuja.
Hiyo huwa hatuziachii wala tungoji malaika wala tungoji, tunamuita yeye mwenyewe yule ambaye hasaidiwi, Mungu asiyesaidiwa, na kuambia yupo hata leo mchana wa leo. Yuko Mungu asiyesaidiwa, yuko Mungu asiyesaidiwa. Kuna watu hufanya kazi ya kuleta magonjwa kanisani, kuleta magonjwa kanisani, hufanya hiyo kazi, na watu hao ajira yao wanataka waifanye ndani ya kanisa. Hapana, kanisa tufanye biashara hiyo, haifanyiki kanisani. Kupandikiza magonjwa, watu wanaumwa magonjwa yasiyoeleweka, hapa sio mahali pake. Hapa tunaye Mungu asiyesaidiwa. Lazima hivyo vitu visambaratike, lazima tumuone Bwana akifungua. Kanisa ni la kuchangamka, hapa ni mahali petu pa kuchangamka. Hapa sio mahali pa huzuni, hapa ni mahali petu pa kujiachia. Watu wanakuja kama wamefunikwa magunia. Kwa nini inakuwa hivyo? Tunajua iko madhabahu inayofanya kazi hiyo, na hiyo madhabahu mwisho umefika. Ninatangaza yuko Mungu asiyesaidiwa. Lazima kanisa liachiliwe, watu wajae roho, watu wajae nguvu, watu wafurike, watembee na baba yao. Bwana Yesu apewe sifa. Unaweza kusema mchungaji anaongea vitu gani? Hebu nikupe mfano mmoja. Kuna mwanangu mmoja ananiambia, baba, nikishika ujauzito unatolewa, alafu nawaona watu wananijia, ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya tatu ndio ilikuwa mbaya. Akamwona mtu anayemjua naye ameokoka, anasemekana, maana siwezi kuthibitisha wokovu wa aina gani. Akamwona mtu anayemjua, yule mtu alimuona akawa anamlaza usingizi, anafanya vitu, akifanya hivi pia anakuta usingizi mzito, anafanya kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu anaamka, anashangaa huyo mtu anamlaza usingizi, akifanya hivi anasikia usingizi mzito, akifanya hivi anasikia usingizi mzito, akawa anakazana kushindana na yule mtu, lakini nguvu ya mtu yule ilikuwa kubwa sana kuliko nguvu alionayo yeye. Kilichotokea, alikuta awamu nyingine kalala kabisa usingizi ule wa kulazimishwa. Anasema ni majira saa 5 kuelekea saa 6, wala haijafika ile mida ya saa 8 saa 9 ambao wanapenda kucheza cheza. Huyu aliwahi. Bwana tusaidie sana. Aliwahi, ni mtu hatari, alimwahi, aliwahi mapema, yaani anaona kuchelewa ile mida waliyopangiana kwamba watu watoke wakalale, watoke vilabuni, yeye aliona kuchelewa. Unaweza kuona watu wali anasema kilichotokea sasa, amelala, anamuona anaminya tumbo lake, analiminya, analiminya, analiminya kwa nguvu. Baada ya hapo akamwachia akaondoka. Asubuhi yake anakuta anaumwa tumbo. Baadaye alipeleka hospitali mume wangu, mume wake akampeleka hospitali. Kumbe sasa oh, kasharibika tayari, kasharibika tayari. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe kasharibika tayari, analia, ananiambia baba, mara ngapi tena nafanya kazi ya kwenye hospitali kusafishwa tumbo, kilio kikaingia moyoni mwangu, kikanitesa kile kilio, nikasema mwanangu ananililia hivi, amepoteza wingi wa tumbo, huyu tena anafanyiwa hivi. Nikamwendea nikasema, mwanangu, twende tuombe. Nikasema, Bwana, kuanzia sasa yoyote atakayekuja kugusa mwanamke huyu mwisho wake utakuwa hapa, mwisho wake utakuwa hapa. Yoyote atakayekuja, sikuomba maombi mengi, nilisikia uchungu moyoni, kusema yoyote, ikiwa mimi ni mtumishi wako Bwana, ulinifukuza kwangu ukanileta hapa, ikiwa yoyote atagusa mwanamke huyu, mwisho wake wa kuishi uwe hapa. Bwana Yesu apewe sifa. Nilipotamka vile, akaniambia baba, tayari baraka zimekuja. Nikasema zimekuja ndio, basi zitaendelea mpaka mwisho, na safari hii unanionyesha. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ni mwema. Nimemwona mjukuu wangu yupo anaendelea, anakuja kanisani, namtukuza Bwana. Nikimwona najua huyu ndiye Mungu.
Ambaye nalimuita siku ile, huyo ndiye Mungu asiyesaidiwa ambaye nasema habari zake. Hatuwezi kuona kanisa kuna uonevu, kuna utekaji, kuna watu wanafanya vibarua na shetani na vibarua vyao wanataka uwanja wa kufanyia uwe kanisa la EAGT. Hapana, yuko Mungu asiyesaidiwa ambaye tunamuita mchana wa leo. Lazima kieleweke, lazima tumuone Bwana akitenda mambo makubwa mahali hapa, kanisa likishangilia. Yesu apewe sifa. Yeremia akaambiwa, nimekuweka juu ya falme na mamlaka ili kung'oa, kubomoa, kuharibu na kuangamiza. Alipewa vitu vinne, hakupewa Yeremia vitu kama maiki. Yeremia hakupewa kiti, Yeremia hakupewa maputo haya kupuliza. Anaambiwa amepewa kung'oa, amepewa kubomoa, amepewa kuvunja, amepewa kuangamiza. Kuna vitu lazima vivunjwe, kuna vitu lazima ving'olewe, kuna vitu lazima viangamizwe. Yaani kuangamiza akionekani hakipo. Kuna maeneo ambayo mtu akija akifanya vita lazima aangamie. Silaha zote tunazo, zipo kwetu, zipo kwetu hata sasa. Tunaye Bwana ambaye ametupa, viko mikononi mwetu, kwenye uwezo wetu wa kutamka. Tukitamka inakuwa. Lazima watu waachiliwe vile ambavyo wamefungwa, lazima waachiliwe. Walioshikwa kiuchumi lazima waachiliwe, walioshikwa kiafya lazima waachiliwe. Yuko Bwana ambaye hahitaji kusaidiwa, mwenyewe anaweza. Simama pale ulipo, simama pale ulipo. Sisi watoto wake hatumsaidii Baba. Yeye ni Mungu asiyesaidiwa, hajasaidiwa, hatasaidiwa milele, anajitosheleza, yupo kama alivyo. Ni majira mengine sasa tunaenda kumuita huyu Mungu asiyesaidiwa ili atembee mahali hapa, akutane na zile madhabahu ambazo zipo huko zinanena juu ya maisha yako, eti juu ya maisha yako, eti usifanikiwe, eti uwe mgonjwa, eti ufungwe, eti usiwe na furaha. Hapana, Yesu alikufa akachukua masikitiko, akajitwika huzuni ili wewe uwe na furaha. Ndiye huyo ambaye namsema habari zake mchana wa leo. Furaha ni haki yako, shangwe ni haki yako, kushinda ni haki yako, maana Mungu asiyesaidiwa yupo mahali hapa. Hebu funika macho yako, funika macho yako sasa. Ni wakati ambao tunakwenda kuomba, ni wakati ambao tunakwenda.